Twashuka chini wewe kama bendera ya ushindi, taji zetu twatupa chini mbele ya mfalme wa wafalme, twashuka chini wewe kama bendera, kama bendera ya ushindi, taji zetu twatupa chini mbele ya mfalme wa wafalme, sote twashuka chini, uinuke kama bendera ya ushindi. Yesu, taji zetu, taji zetu mbele ya mfalme wa wafalme. Oh, twashuka chini, twashuka, tunashuka mbele zako Bwana kama bendera, tunainua jina lako, taji zetu twatupa chini mbele ya mfalme. Kwa makofi na vigelegele tunamshangilia Yesu. Anastahili heshima, anastahili kutukuzwa. Sifa ni zako milele, uhimidiwe Bwana. Tunakusujudia Yesu tukisema unastahili, tunakuinua tukisema unatosha. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Sifa ni zako milele. Asante kwa yote umefanya kwetu. Asante hata kwa siku hii ambayo umeifanya. Tunaishangilia, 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 tunaishangilia. Tulisema uko mwema Yesu. Sifa ni zako milele daima.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza kunisaidia tushangilie Mungu tu kuona tulianza juillet tunaimaliza na leo tunaanza tena août. Tunaweza shangilia Mungu kwa ile kazi kubwa ameifanya. Amena. Sifa zimurudilie. Na mshukuru Mungu kwa hii jioni ya baraka ametupatia. Na mshukuru Mungu kwa hii neema amenipatia siku ya leo nitoe neno juu yake. Tena namshukuru papa mchungaji na baraza yote. Mungu awabariki kutupatia na shie nafasi ya kusema juu ya niaba ya Mungu. Pia nakushukuru na wewe mwenyewe umekubali kuacha vyote ukisikiliza nini Mungu atasema nasi jioni ya leo. Sote tubarikiwe. Amen. Naitwa kwa jina, kwa wale wenyewe wanifahamie, naitwa kwa jina la Mama Marie, mama wa watoto 7, wa binti 6 na garçon mmoja na mume mmoja. Nashukuru Mungu, nawaza ile inatosha. Tunaweza pita kwa neno la Mungu. Tusome neno la jioni ya leo. Tuko na neno fupi ambao Mungu ametupatia. Tutasoma, ni neno ambao tunasikia kila siku, lakini Mungu alitaka tuirudilie. Utasikia gisi inatupeleka tu. Tusome kitabu cha Waefeso. Ni hapo tuko na ujumbe pale. Waefeso sura 2 mstari wake wa kwanza hadi wa 7. Tutasoma kirefu, metutaeleza kwa ufupi, kuna maneno kidogo tutachukua pale. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo muliziendea zamani kwa kuifuata ukawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika hayo, katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Amen. Tuko na neno fupi ambayo tutaongea, tulishaisikia na tunaendelea kuisikia. Ni neno fupi ambayo inasema tutoke katika ukawaida ya ulimwengu hii. Tutoke katika ukawaida ya ulimwengu hii. Paulo anaandikia watu wa Efeso. Ni watu tayari wamemwamini Yesu. Ni watu wameokoka. Anawaandikia hii maneno anatupatia hapa. Anataka kuwaonesha kwenye tunatoka, kwenye tuko na kwenye tuko tunaenda. Anasema zamani zile tulikuwa wafu. Zamani zenye hatuyamjua Kristo. Zamani hatuyapata neema, hatuyajua hii neema yetuko nayo. Tulikuwa wafu. Kwa nini tulikuwa wafu? Na ni nani alitufanya kuwa wafu? Ni shetani. Akasema kwa hii test, anasema hapa, aseme tulikuwa tumetawaliwa na roho ya uasi. Ile roho ilitoka wapi? Ile roho ilitoka kwa huu mfalme. Mimi nafurahi sana. Waimbaji, Mungu awabariki. Tangia tulianza na neno ya mfalme na tunakia maliza tena na sifa na maabudu kwa neno la mfalme. Paulo anasema aseme ile roho ilitoka kwa mfalme. Kwa nini kutoka kwa hii kawaida? Ukawaida. Tukisema ukawaida, tunataka sema nini? Ukawaida wa ulimwengu hii. Ulimwengu ni hii ardhi na waza na hii udongo tu kwako. Nasikia Paulo anasema iko na ukawaida wake. Utakumbuka kitabu cha Ufunuo 12:12. B yake pale nasema nini? Inasema wakati shetani alikuwa mbinguni aliasi Mungu, na wakati alimuasi Mungu akatupwa kudunia. Na alipotupwa kudunia, mbingu zikasema ole kwa dunia, ole kwa bahari, maana ametupwa kwenu Ibilisi. Na kama Ibilisi ametupwa hapa, anakuya kama mfalme, na ni yeye anatawala naye hii ulimwengu. Na kama anatawala, alikuya na roho yake. Alijua mbingu kuko Roho Mtakatifu, yeye akatoka kule na roho yake ya uasi, na ile roho akashuka nayo hapa kulimwengu, akaanza kuitia muwatu. Nataka jioni ya leo Mungu atusaidie, kila mtu aangalie, kila mtu ajichunguze, ajiulize ni roho gani yenye iko inatenda kazi mumie. Eske ni roho ya Mungu? Juu kwa Mungu na kwa ufalme wa Mungu tuko na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituachia, alitutumia wakati alikufa msalabani kwa ajili ya makosa yetu, akatununua. Wakati alipaa akasema atatutumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kama anashuka kwetu iko na kazi na iko na tenda ndani yetu. Shetani naye akakuya na roho yake, naye akaleta roho yake ya uasi, nayo iko na tenda kazi ndani yetu. Haitende kazi mumiti, inatenda kazi mu mwanadamu. Kama mbingu zilisema ole ulimwengu, ole dunia, maana ilisema ni juu ya shie benye tunakaa hapa. Huyu mwenye anakuya kwetu, asa anakuya na hasira, anakuya na bisirani, anakuya na makali, hakuye kutubembeleza. Anapandikiza kwa nini ile roho ndani ya watu? Kwa sababu alijua muda wake ni mchache tu. Tu. Ndio Biblia yangu inasema pale kwa ile Ufunuo. Anasema anabakia na muda mchache tu. Anajua hana wakati tena wa kutenda. Hana wakati. Anangoja nini? Anajua ya pili kama jehanamu iko pale, iko na mchunga. Ile hukumu ya milele. Sasa iko naangalia ni nani mwenye ataenda naye, ni nani atahukumiwa naye, ni nani mwenye watalungula naye mwele jehanamu. Ndugu yangu, nakia kukwambia tangia leo ujue kama jehanamu iko na mbingu iko. Ufalme wa mbingu uko, ufalme wa Mungu uko, na jehanamu iko. Na kama jehanamu iko, haikuumbwa kwa ajili yangu, hapana. Haikuumbwa kwa ajili yako, hapana. Iliumbwa kwa ajili ya shetani.
Na mapepo zake, wale wenzake zile ile mapepo zenye walitupa nazo, njo iliumbiwa Jehanamu. Sasa shetani anaangalia, sitaenda mule mie peke, yafaa nitafute mwanadamu mwenye tutaenda naye mule. Paulo anatuambia hivi, anasema ile roho ya uasi iko natenda kazi ndani ya wana wa uasi, wale wenye walikubali kumtii, wale wenye walikubali kumsikiliza. Roho ya uasi ni roho gani? Ni roho yenye haipendi kusikiliza na kutii sheria za Mungu. Ni roho yenye nakatala maongozo ya Mungu. Kama aliasi kule seke, aliasi venye Mungu alikuwa anasema afanye, aishi, akakatala, kataa kujifananisha naye, kiburi kikaingia, kujiinua ikamuingilia, akaasi. Olia kubali kushuka kuna nafasi yake, akaasi. Ndugu yangu, usiwe muasi. Bwana atusaidie. Shetani akakuya na ile roho. Sijue ile roho inatenda kazi muweje. Paulo anasema hapa, mie wakati wa zamani zile, sa shetani alitufanya wafu. Tulikuwa hatuishi, alikuwa ananifanya mie niwe na hasira. Ni kitu anasema hapa, hasira. Ndio kisi ile roho ilikuwa inatenda kazi ndani ya Paulo. Hapo alikuwa Sauli kwanza. Sijue wewe inatenda kazi ya ndani yako. Na kwa kusema uijue, yafaa ujioji, ujiulize, uangalie ninaishi aje, ninasema aje, ninareagira aje, mbo Mungu ana maelezo Mungu ananipatiaka, natembea nayo aje, usiwe muasi. Sasa shetani akasukuma ile roho ndani ya Paulo, ya Sauli. Nilipata kuelewa kwamba sasa niko nasoma hii neno, nikaona kama Sauli, ikanirudisha mkitabu cha Yeremia. Sauli, Paulo alikuwaka mzuri depuis zamani. Kabla kingali mbinguni, angali mtumbo ya mama, alikuwa wa bien. Mesa aliingia ku ulimwengu, ulimwengu ikaharibisha. Kawaida ya ulimwengu ni kuharibisha. Ulimwengu ikaharibisha, ikamgeuza Sauli. Nawaza maana ya Sauli inaweza kuwa terere, boga, boga. Hivi tuko hapa kwa ile wakati ya zamani tungilikuwa hapa, jua alikuwa na kazi moya, kwenda kuua Wakristo. Tungilisikia tu Sauli anatokea pale vile. Na hasa dada mweko kumulango kule njoo angilikuwa wa kwanza huku, na shie tungilienda kila mtu lwake. Juu shetani alikuwa anampandikiza amo ile boga, anamtia kwa utisho. Kwa wamoja anatia ile silaha zake za kusema yeye anakuwa wa hasira, huyu mwingine ni wivu, huyu mwingine ni muongo, huyu mwingine ni chuki, huyu mwingine ni kukosa upendo. Shetani anapandikiza vile vyote. Na ni hapo Paulo yuko nasema juu ya ile matendo. Ni roho gani iko natenda kazi ndani yangu? Ni roho gani iko natenda kazi ndani yako? Tunakuona mzima, kumbe zamani ulishakuwa mufu. Njoo anabaonesha ile wakati wa zamani tulikuwa wafu. Tulikufa kwa nini? Tulikufa kwa makosa, tulikufa kwa zambi, tulikufa kwa nia. Tabia zetu na hali zetu hazikumpendeza Mungu. Sasa katufanya Mungu asituone, tuko invisible kwa Mungu, tunapotea kwa Mungu. Kwa shetani tulikuwa tuko wazima na shetani anafurahia ile jambo. Mimi nakuya kukwambia usizani shetani atakuchezesha, usizani atakufurahisha. Alikuya kudunia iko na hasira na iko na gazabu, iko na tafuta ni nani mwenye atamumeza. Kumbe ya lazima ni kusema anza nianze angalia mbele ya wakati. Hivi muda wake ni mchache, nisibakie mwa hii hali. Nitoke mwa hii ukawaida. Nikisema ukawaida, nasema hali, nasema desturi, nasema tabia, nasema mwenendo ya Mkristo. Jua alikuwa anaongea na Bakristo hapo. Anabaonesha shie zamani tulikuwa wafu, jua tulikuwa tunayua. Me tayari tunaisha pata neema inakuya kwetu. Yesu anaisha kutuokoa. Anakuja kwa ajili yetu. Mungu ameshusha mwana wake, anamuuisha pamoja na shie. Anachukua zambi zetu, anakamata nafasi yetu. Hatuko tena wafu, ase tulikufa naye na tukafufuka naye. Seke tunakuwa wazima katika Kristo. Sasa toka katika kawaida ya ukawaida ya ulimwengu, juu inaua. Ulimwengu inaweza penda shie wote hapa, tukwe tunagongana. Mie nisimsemeshe papa, wewe usimsemeshe ule, huyu asimsemeshe ule. Kila mtu anapenda furahie mateso ya mwingine. Mwingine ulimwengu inaweza penda shibote tusipate, ulimwengu inaweza penda shibote tusiingie mbinguni.
Ndio kazi ya ulimwengu. Na ulimwengu kwenye natupeleka hatujue. Leo kawaida ya ulimwengu, ile roho ya uasi inatenda kazi sana. Na iko, na ni hapo dalili ziko zinatuonesha kama Kristo iko kumlango, siku zinabakia chache. Hatuna wakati tena ya kupoteza. Tuangalie vyenye viko vinapita. Roho ya uasi inafanya kazi sana. Leo hii ulimwengu inatuambia mume na mke, mume na mume waoane, baba na mtoto watembee pamoja. Lakini ukisoma maandiko, kuna mabinti wenyewe walilaaniwa juu ya kuona utupu ya wazazi wao. Ukisoma maandiko, kuna mtoto wa Yakobo mwenye alilaaniwa juu ya kuona kulala kitanda ya baba, kupanda kitanda ya baba yake. Leo shetani anatuonesha vile vyote haiko kitu. Anatupiga upofu kuroho, anatuua roho, anatuua na mili, tena iko na ngoya atuue uzima wa milele tuukose. Lakini nakwambia kuna mfalme mwenye alitununua na anakaa katika ufalme wa mbingu, ni Yesu Kristo, na yeye ni Bwana, iko juu ya yote. Yeye ndio mwenye iko na neno juu ya roho yetu na nafasi kwa tatutia, anataka tutumikie ule ufalme, tutoke mwa hii kawaida. Juu kuko siku hapa kesho, haina mbali tena. Kristo iko kumlango. Analeta ile roho juu ya nini? Tunamuita mpinganizi wa roho ya uasi kwa nini? Anapo anakuambia baba na baba, mwanaume na mwanaume waoane. Anapinga maandiko. Anapinga tu lile neno lenye Mungu alisema. Nendeni ulimwenguni muzae, mkaongezeke. Sasa yeye anatuambia tuoane shi wenyewe shi wenyewe, maana kuzaa hakuna tena. Na tukizaa inakuwa ni maarifa ingine. Na haiko batoto ba kweli. Tulisikia bamwa balienda kutafutia batoto kwa shetani. Balizala batoto bebiko na meno na bakabaluma maziba. Basi nduna, mkusikia hizo habari? Basi nduna. Shetani anatudanganya. Sasa furaha, raha, amani ya dakika kidogo yenye unaweza ona mulimwengu ya kawaida isikupotezee uzima wa milele. Pale mbele kuko uzima yenye iko. Paulo anatuambia hivi, après les zamani tulikuwa wafu juu ya makosa na zambi. Tukiacha zambi tunaingia muuzima. Kristo ni uzima, anatufanya kuwa hai. Tunakuwa wazima katika yeye. Na ndio pale Paulo anasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo. Sasa hivi vingine vyote msiniambie na vile vilikuwa faida, niko naviona bure. Mimi nachuchumia tu, niko naona ile ufalme. Na kuwa mzima. Hautanibeba juu ya ukawaida yako, unaambia aseme juu hali yenye shetani anatutilia, vita iko, njaa inakosekana, Mkristo bamwambie uende kubare na wewe upate venye batoto batakula. Shetani ule kona kuya polepole. Anataka na wewe umfuate mwa ile njia, anataka na wewe utupe Kristo, umukane Yesu, umuasi Mungu, na wewe siku moja uangamie na yeye. Ile roho ya uasi inatenda kazi. Hakuna wa kusikia, hakuna wa kupenda mwingine. Mukanisa tunakuona mzima, kumbe uko mufu zamani. Mufu ni nani? Mufu ni mtu mwehatendi. Tutamtafutia kwa mufu nini tena? Mufu kwa mufu hakuna matumaini kwake. Hatuna matumaini kwa mufu. Lakini huku kwa Yesu tuna matumaini juu tunajua huku tuko na uzima na siku moja tutaingia, kuna nafasi alitutayarishia, tutaishi milele kule. Ona sasa venye shetani atufaizia, nikupe tofauti ya ufalme. Akakuya akatawala hii ardhi, akatawala hii dunia, akakuya na ile roho yake akaitia mubatu. Ufalme wake ni wa muda mdogo. Ufalme wake unatawala ni ulimwengu tu na bahari. Maana ufalme wake uko limite, naweza sema uko limite, kuko nafasi yenye haezi fanya, haezi fika, haezi ajire. Me tuko na mfalme mwenye iko juu ya kila ufalme, iko juu ya kila nguvu, iko juu ya kila mamlaka, aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ni ufalme wa Mungu. Na hapo kufalme wa Mungu ni huko tunatarajia siku moja tuingie. Ile ufalme haina mwisho. Asekule ni uzima milele. Kwa shetani tuko wafu, lakini kwa Mungu tunao uzima, tena uzima wa milele wenye hauna mwisho. Huko tutaishi milele, lakini kwa shetani ni muda kidogo, na kisha tunaingia mjenama, mateso, kusaga meno, kuomboleza na kulia.
Paulo akasema ile zamani zile. Sasa hapa sai tulishapokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Haiko kwa mapenzi yetu. Haleluya. Anasema haiko kwa mapenzi yako, haiko kwa mapenzi yangu. Kwa ule upendo tu wa Kristo, kwa upendo wa Mungu, akamuuisha mwana wake pamoja na shi. Sasa nilisoma hapa. Anasema se akamuuisha Kristo pamoja na sisi. Nikajiuliza, sasa Yesu alikufa, yeye ndio alipigiwa mawe. Yeye ndio aligongwa mikuki, yeye ndio alivikwa taji la miba. Mie sikukuwa hata ile saa nishazaliwa, siyo nilikuwa mu mawazo ya Mungu tu. Lakini Kristo alikufa, anajua alikufa kwa ajili yangu. Ni yeye alisulubiwa. Aliuisha nini? Na ni ile Mungu anataka jioni ya leo tuifanye. Kwa kutoka katika ukawaida wa ulimwengu, anataka tuuishe vitu vimoja ndani ya maisha yetu. Tutauisha nini? Anza angalia ile roho, angalia ile tabia, angalia ile hali inakusumbua, yenye iko nakupeleka muwanawake, yenye iko nakupeleka kutosha mamimba, yenye iko nakupeleka kuiba, yenye iko nakwambia kusema ongo saa yote, yenye iko nakupeleka kutetana saa yote. Anza angalia ile tabia. Anza angalia ile hali, anza angalia ile desturi yenye uko nayo, yenye haimupendeze Mungu, inamfanya ukuwe mufu kila siku mbele yake. Leo unatubu, kesho unarudia tena mwele zambi. Leo unatubu, kesho unarudia mwele makosa. Mbingu ziko na muda. Na Paulo anasema juu neema iko, tuendelee kutenda zambi. Neema itaishi. Tuko mwakati wa neema. Neema ikingali inaita, neema ikingali inalia, neema ikingali inasema tuende kwa Yesu, tuache zambi, tuache makosa, zinatuua na zitatupatia kifo ya umilele. Hii ukawaida ya ulimwengu. Tukamate ukawaida ya mbingu, tuishi kudunia kama wenda mbingu. Haiko kila kitu tena nitafanya, haiko kila kitu tena ndaendea. Roho anakaa ndani ananiambia usifanye hiki, na mimi naacha. Usiseme na sitasema. Nyamaza kimya na ukae kimya. Ndakupigania usipigane. Na kuko vingine vyenye analimite na inatusaidia na tupa mwelekezo. Tukamate ukawaida ya mbingu. Katika ukawaida ya mbingu tutarizi uzima wa milele. Lakini tukibakia mkawaida ya ulimwengu hii ambao shetani anatawala, tutaingia kuzimu. Sasa kwa kukamata ile ukawaida inatulomba tubadilishe vitu vimoya. Na njoo saa nataka kukuomba. Angalia ni hali gani. Uisha. Anasema alituuisha pamoja na Kristo. Kristo aliuisha nini maisha yake? Kristo aliuisha umungu wake, akakubali kuacha mbingu na kiti cha enzi. Akasema mie ndashuka tu. Malgré cheo yangu ndaenda muokoa mama Marie. Malgré cheo yangu ndamuokoa fulani. Sasa dada, mama, baba, kaka, kijana, angalia ke tutawisha kama Kristo aliuisha uzima wake, akauisha katoka kukiti yake ya ufalme, mbingu akaziacha na utukufu wake, akashuka. We kwa nini unashindwa kuuisha ile tabia yenye iko nakusumbua, yenye kila saa kupeleka mzambi? Ni wakati wa kujiangalia, ni wakati wa kushuka, ni wakati wa kuomba msamaha. Nilipokuwa nikitayarisha hii neno, Mungu alinipa picha mbili. Niliona mtoto kuwese, nilipeleka kuwese. Nikaona mimi naingia kutoilete kwa nilomba wese, mtoto mule muwese, nikaona nataka kwenda kulomba fasi kukojoa. Nataingia niangalie fasi ya wese, naona mtoto mdogo bebe wa kuzaliwa. Iko napanda kushimo, anafika kusurface, anarudia. Turu ya pili naangalia anapanda, anafika anarudia. Nikauliza Mungu ni nini hivi? Nikasema kwa jina la Yesu. Naanza lalamika sasa. Umu mko mtoto, mkimtoshe mtoto umu. Pale pale kukashitokeza mama, jeune mama. Akasema mama, ni mie njoo nilitupaka ule mtoto mule na mie nishashindwa kumtosha. Nikaanza sema acha tuite ba papa bakie bamtoshe. Shida ya ajabu, baba mwenye alitokea, ule baba naye ole atoshe mtoto, akakamata ule mama akaanza tembea kuzini naye mu macho yangu. Na akanambia nini? Kama na wewe unasikia tamaa, na wewe unaenda tafuta mwanaume utembee naye. Ulimwengu inaharibika. Ukawaida ya ulimwengu inaharibika. Nikajiuliza mtoto, nikaona kama ni habari za mimba. Kama ulifanyaka jambo ya hivyo kupitia hii neno, usiseme ase mbona wengine walitoshana wakapata neema wakaingia. Samu ya njo neema yako.
Leo sitoke humu haukie kutengeneza. Baba mwenye uko naenda na mama nje, tengeneza maisha yako. Mama mwoko naacha bwana wako naenda nje, tengeneza. Ukawaida ya ulimwengu inatumaliza na itatuua, lakini tupokee uzima wa milele. Tuende kufalme kwa kawaida ya mbingu, Mungu atatupa uzima na tutaishi milele. Ili neno fupi libaki kwenu na kwangu. Amen.
Basi tusimame sote, baba yetu atuombee.
Tusimame tuombe, tusimame. Baba, tuombe rehema, tuombe msamaha, tuombe rehema, tutoke mwa ile ukawaida yenye shetani ametutia amo na tuanze upya na Mungu.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Basi tutaomba Mungu.
Haleluya.
Ni juma la matengenezo, siku ya Mungu tunashiriki meza ya Bwana. Leo nadhani kwa hili juma ni jioni ya mwisho. Tuinamishe vichwa vyetu. Uliza Mungu kama kuna kitu kinaweza kukuzuia usishiriki meza ya Bwana siku ya Mungu.
Yeah.
Ufike hapa upate msaada, sababu tungali na neema, na hiyo ni siku kuu sana ya kukumbuka kazi Yesu amefanya kwetu.
Ndio. Haleluya.
Usiwe miongoni mwa wale watakimbia siku ile, wala usihangaike ndani ya moyo wako eske utaenda au hapana, lakini karibia kwa Yesu. Inua mkono wako wewe ambao unahitaji msaada, tukuombee, sababu tunasimama sote, hatuko sawa, kila mmoja iko na yake njia. Kama unainua mkono wako, fanya hatua mbele za hawa watumishi. Njoo kazi Mungu alitupatia ile. Tuko hapa, haiko tu tunawaangalia, lakini tuongoze njia ya kwenda mbingu. Karibu wewe uliyeinua mkono wako. Najua sikia ni amani ile, ni heri. Sisi hatuna lazima ya ulioifanya, kuna yule ana lazima yayo, yule aliyekufa kwa ajili yako.
Kwa jina.
Karibu, asante ndugu, karibu na wewe.
Haleluya.
Siku ya Mungu nasema hapana kukimbia.
Kwa jina la Yesu.
Njoo kwa Yesu upate msaada.
Oh. Haleluya.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Haleluya. Haleluya.
Karibu, asante dada.
Haleluya.
Mufike mbio siku ya Mungu, sote tusikie furaha ya kushiriki meza matakatifu.
Haleluya. Haleluya. Yesu Bwana.
Usikose amani, sababu hawakuombe pesa, ni hatua tu utafanya.
Haleluya.
Asante ndugu yangu, fanya hatua, fanya hatua.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Ulikwisha kumpokea Yesu. Dunia iko mbaya, ina tamaa nyingi na mambo mengi maovu.
Haleluya. Yes, Bwana. Haleluya.
Karibu, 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 na Mungu awatie nguvu.
Wewe tu uko Baba. Uko Baba, uko Baba.
Labda message hii ni kwa ajili yako. Asante sana.
Haleluya, uko Baba.
Karibu, karibu, karibu. Tunamfezesha shetani, anasikia tena wivu kwa sababu umemshinda.
Uko Baba. Tunakusikia. Tunakusikia kanena.
Fika na wewe, fika na wewe, tunakusubiri sana.
Haleluya. Tunakukuta tena.
Mbingu ni nzuri, mbingu tutaingia.
Oh Jesus, Lord.
Yesu ametuandalia mahali iko na tungoja kila siku.
Hallelujah. Baba Jones, Lord.
Yawezekana Mungu angali na lazima yako, na ndiyo maana siku zinaendelea kuongezeka.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ambaye pia unasikia moyo unagonga, unakaa lakini hausikii amani, fika kwa Yesu, tuombe pamoja.
Hallelujah. Njoo kwa Yesu.
Karibu mahali hapa, watakuombea Mungu na wewe utasikia amani. Wazee muinue mikono, tuombe Mungu kwa ajili ya hawa ndugu zetu.
Jesus Lord. Hallelujah.
Baba muumba wa mbingu na nchi, ni wewe ambaye ulimtoa mwana wako wa pekee aje duniani kwa ajili ya dhambi zetu.
Jesus Lord. Tumekusikia Baba. Tumekusikia Baba. Ulikufa kwa ajili yetu sisi ambao tuliokuwa wafu tukapata uhai.
Tunataka kutoka katika ile maisha ya kifo. Watu wako hai lakini wanakufa kwa sababu hawalijue jina lako.
Leo tunatembea tu. Baba, Baba.
Hawa wamejitambua, wanakukimbilia wewe uliye msaada mkubwa.
Oh, hallelujah. Baba. Hallelujah.
Waoshe na kuwatakasa, Mungu wa mbingu, waandikwe tena upya kwenye kitabu cha uzima, na siku ya Mungu washiriki meza yako matakatifu.
Jesus Lord. Baba. Waandike upya katika kitabu cha uzima. Oh, uwajaze Roho Mtakatifu.
Labda walidanganyika kimawazo, labda walidanganyika kimatendo, labda walifuata njia zisizostahili, zisizofaa.
Pokee na nao katika damu ya Hallelujah.
Yesu, asante kwa ule msamaha ambao wamepewa kwa muda kama na huu.
Lord.
Kanisa ni lako, ulisafishe na kuliandaa.
Baba.
Tunajua ya kwamba hakika wewe yuaja tena, na wale walio safi, wale walio ndani yako, hao watakuona na kuishi na wewe milele.
Hallelujah. Hallelujah. Baba. Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Asante kwa msamaha wa jioni, tunakushukuru tukiomba hivyo.
Yesu Bwana. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Mungu awatakase.
Asante mama, Mungu akubariki. Haleluya, na kuongeze. Basi tunafika kwa mwisho, tunauliza baba yetu tena asimame. Baba yetu simama, bakuaga mkutano. Haleluya.
Tusimame basi wa ndugu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wazee watabakia dakika.